Yes, yo, mambo vipi, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Bana, leo ni siku ambayo kiukweli ni siku kubwa sana ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana na Watanzania wengi sana. Umeshajua ambacho nakimaanisha? Bana, leo ilikuwa kuna zoezi kubwa kabisa ambalo Tanzania tulikuwa tunalifanya, wananchi tulikuwa tunalifanya. Bana, leo ilikuwa ni siku maalum ya sensa tarehe 23 Agosti. Leo ndo siku pekee ambayo Watanzania wengi sana walikuwa wanahesabiwa na makarani. Karani anakutembelea nyumbani kwako na kuuliza maswali mawili matatu. Bana, kama umeshafanyiwa zoezi la sensa bwana, uta drop comment yako, utasema ni wapi ambapo makarani wamekutembelea na kufanya zoezi hili la sensa. Zoezi hili bana lina faida kubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Zile bajeti zote ambazo ulikuwa unaziona zinafanyika kule bungeni, bana, wanasubiria kujua idadi ya watu, kujua wapi ambapo Tanzania inataka kufanya maendeleo yanakuwa vipi, na wapi paboreshwe, na wapi paendelee kuboreshwa, na wapi paendelee kufanyiwa marekebisho. Bana, kitu kikubwa ambacho leo hii nimekuletea bwana ni story tu za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Bana, ukishasikia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kinachokujia haraka haraka kichwani kwamba ni mahusiano yao bwana. Bana, hii leo kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bwana, leo Diamond Platnumz ametusanua dili kubwa ambalo amelisaini ama amelipata katika nchi ya Marekani kule Texas. Bwana, Diamond Platnumz hii leo ameingia mkataba na kampuni ya mavazi ambayo inapatikana katika nchi ya Marekani. Bwana, ni mafanikio makubwa sana, sio yeye peke yake, pamoja na mpenzi wake Zuchu. Bwana, kampuni hiyo bwana kwa majina inaitwa Hola Texas. Bwana, kampuni hiyo ni kubwa sana. Kampuni hiyo inahusika na mavazi ya wax ya vitenge hivi bwana, kama unavyoona Diamond Platnumz anapopiga kitenge chake kilivyompendeza pamoja na Zuchu, kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kiukweli ni mafanikio makubwa sana. Tunajua hiyo kampuni bana inapatikana katika nchi ya Marekani, lakini imewekeza nguvu yake kubwa katika bara la Afrika. Tumeona Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amesajiliwa ama amekuwa kule kwenye hiyo kampuni pamoja na Zuchu, wamekuwa invited na wamekuwa wakionyesha mavazi yao kama unavyoona hapa. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Endelea kutune, endelea kusikilizia Africa TV for more info. Usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Usisahau kutoa comment yako, usisahau kulike pia. Bwana, asante kwa kunisikiliza.